Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi habari zangu ni njema tu, habari za Yesu Kristo. Hizi habari zingine za coronavirus, wangapi wamekufa, wangapi wameambukizwa, ninawaachieni nyinyi wenye mashaka. Biblia inasema kufa ni nini? Ni faida. Nani asiyotaka faida? Mimi nataka faida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nilikuwa nalitafakari neno moja kutoka kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 28 mpaka wa 29. Biblia inatuambia kwamba Yesu akasema, amini amini nawaambia, dhambi zote na makufuru yote ya mwanadamu watasamehewa, lakini yeyote yule atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe. Atakuwa na hatia nini? Ya dhambi ya milele. Sasa nikaanza kuwaza hii dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi gani? Najua jibu gani nilipata? Naweza kuwa unamkufuru Roho Mtakatifu kila siku. Be careful, leo nitakwambia ni dhambi gani. Wakati Yesu alipokufa msalabani, alichukua dhambi zetu zote. Dhambi zetu zote zilisamehewa. Zote kabisa. Zote zilisamehewa. Za zamani, za sasa na zinazokuja. Kwa hiyo dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya kuto kumkubali Yesu Kristo. Yaani kuto kumkubali Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, kuto kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio dhambi ambayo haijasamehewa na haitakaa isamehewe kamwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alifia dhambi zetu zote kasoro ya kumkataa yeye. Ndio maana Mungu akasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Ili uondokane na hii dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ni lazima umpokee Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu anamwakilisha Yesu hapa duniani baada ya Yesu Kristo kuondoka kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wale ambao bado wanajishauri, wanasita sita, dhambi zote zimeshasamehewa kasoro dhambi hii ya kuto kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, ni sasa umelikataa neno la Mungu na umemkataa Roho Mtakatifu, unamkufuru kwa kuto kumsikiliza Yesu, kwa kuto kumpokea Yesu, kwa kuto kufuata kazi na ile adhabu aliyopata pale msalabani. Ninakukaribisha siku hii ya leo kwa Yesu Kristo. Kuna raha kweli kweli. Mungu akubariki. Lazima kumpokea Yesu Kristo. Ni lazima. Usipompokea Yesu Kristo ndio unamkufuru Roho Mtakatifu. Ngoja nikupe mfano mwingine kabla sijamaliza. Leo sitaongea maneno mengi. Nikiongea maneno mengi watu wengi wanakuwa hawanielewi. Leo nitaongea kwa maneno kwa kifupi sana. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 na mstari wa 51, kuna maneno ambayo Stefano wakati kabla hajapigwa mawe na kuuawa aliyaongea. Alihubiri injili yake ya mwisho kabla hajakufa. Akasema maneno, akasema, ninyi watu wenye shingo ngumu, wasiotahiriwa mioyo wala masikio, daima mwachi kumpinga Roho Mtakatifu kama walivyofanya baba zenu. Stefano akaanza kuambia wale watu Mafarisayo na watu waliokuwa wanampinga Yesu Kristo kipindi kile kabla Yesu, kipindi kile cha baada ya Yesu ameshakufa ameshapaa mbinguni. Biblia inatuambia kwamba Stephen akaanza kusema, ninyi watu wenye shingo ngumu, wasiotahiriwa mioyo wala masikio yenu hayajatahiriwa, hamtaki kumsikia habari, hamtaki kusikia habari za Yesu. Daima mwache kumpinga Roho Mtakatifu kama walivyofanya baba zenu. Kumpinga Roho Mtakatifu ni kumkataa Yesu Kristo. Kumpinga Roho Mtakatifu ni pale unapoacha na kukataa kumpokea Yesu Kristo. Unampinga Roho Mtakatifu. Ndio dhambi kubwa ambayo haitakaa isamehewe. Dhambi zingine zote Yesu alishazisamehe siku nyingi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha kwa Yesu kwa upendo kabisa. Biblia inatuambia kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana na kuamini kwa moyo wako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, tayari umeokoka.
Huwezi kuwekewa alama popote, lakini jina lako linakuwa limeandikwa katika nini? Kitabu cha ufalme, kitabu cha uzima wa milele. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi kubwa ambayo haitakaa isamehewe ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kutokulitii neno la Mungu la kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Siku ya leo nakukaribisha mpokee Yesu Kristo. Mwamini Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Hautakaa ujute. Utakuwa na furaha, utaisikia amani. Angalau utakuwa na Mungu ambaye ukimuita naye anasikia, anakujibu. Anasema niite siku yako ya mateso, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Karibu kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kuna wengine wanaogopa, wanajiona kwamba oh, sasa nitamwambiaje, sijui nitaendaje kumwambia mchungaji wangu, kwa sababu inabidi nimweleze dhambi zangu zote, inabidi nimwambie yale matendo ambayo nimefanya. Aliyetufia msalabani ni Yesu Kristo peke yake. Yeye peke yake ndio unatakiwa umwambie dhambi zako, kwa sababu yeye ndio alikufia pale msalabani. Siku hii ya leo piga magoti chumbani kwako peke yako, huna haja kumshirikisha mtu mwingine yoyote. Mwambie Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, nitakase kwa damu yako, ninakukubali na kukupokea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku hii ya leo ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Mungu alikufufua katika wafu. Bwana Yesu niokoe. Katika jina la Yesu nakushukuru, amen. Simple. Yaani huna haja sijui mpaka umwambie nani yani ujieleze, hakuna maelezo mengi. Kumpokea Yesu ni yani haichukui hata dakika. Tayari anakuchukua kama jinsi ulivyo. Kumbuka nimesema dhambi zako zote zilishasamehewa, lakini anataka wewe umkiri na kumtambua na kumpokea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wengine ambao wanaona ni vigumu kabisa, unaweza kunitafuta. Mimi napatikana katika mitandao yote. Unaweza kuangalia Alice Nielsen, naishi zangu Uingereza. Unaweza kunipata kwenye Facebook Alice Nielsen. Unaweza kunikuta katika YouTube Maombi Academy London. Unaweza kunitafuta kwenye nini hizi mitandao mingine hata sikumbukagi, mitandao ya Instagram Alice the Preacher. We nitafute wakati wote, saa yote, nitumie message, mimi nitakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana na kukaribisha katika ufalme wa Mungu. Kuna raha yake kweli katika kumwamini Mungu. Wewe unaona tunang'aa katika shida kama hizi, tunang'aa. Unafikiri ni kwa nini? Kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu akubariki.